Ya hela usiongeongee. Toa sasampa, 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 sasampa. We kibiriti ngoma. Mguu wapi?
Yaani ninapokuambia Pungasese nimevurugwa na shida mpaka kwenye unyayo. Si unanielewa? Yaani nimechanganyikiwa leo jua limeniwakia mpaka nataka kuzama navurugwa.
Kweli kuishi na mnara sio kupata mawasiliano mengi. Yaani wewe unaishi karibu pale na mjumbe, lakini una habari wakati watu wote wako hapo nyuma hapo, kuna muhindi katokea hapa mtaani. Anagawa misaada kwa mama wasiojiweza, kwa wajane mama. Watu wote wako hapo mtaani wanagawa mistaji hapo. Wewe upo nyuma nyuma sana. Mimi sio kwa vile tu bwanangu mwenyekiti ndio maana nimepata mkopo kwa haraka. Hapa nakwambia mimi niko na maokoto mwagalu mwagalu hapo kwenye pochi hapa. Hebu usinishike.
Hivi Pungasese unasema kweli? Alhamdulillah nimepona migazabu zangu. Hebu ngoja basi, si hapa nyuma tu.
Hapo nyuma hapo serikali za mtaa, watu wote mtaani wako hapo wanachukua maokoto. Uwe cheusi wewe? Hem, njoo kwanza, rudi rudi rudi, kuna kitu umesahau. Sasa unaenda kwa wakati hata maelekezo sijakupa. Una photocopy hapo?
Sina.
Au unaenda kwa sababu wewe wanakujua vizuri, nenda tukachukue mkopo. Fanya haraka.
Naomba nichelewe.
Cheu, wewe kibiriti ngoma.
Punga sisi, lakini mbona unakuwa hivyo jamani?
Njoo.
Sasa ndo nini hivi? Mwishoni watu wenyewe waondoke.
Sasa wewe nyauba mweusi, unajua maelekezo, huwezi kuchukua pesa bila kuwa na kitambulisho cha mpiga kura. Una kitambulisho?
Kitambulisho nacho.
Kama kitambulisho unacho basi hapo uhakika shogile.
Sasa mpaka nimefunga nyumbani, unajua kitambulisho kipo nyumbani.
Fanya. Basi hapo wewe utajua mwenyewe cha kufanya. Bwana rudi nyumbani kwanza, kimbia nyumbani kwako kachukua kitambulisho, alafu urudi serikali za mtaa. Fanya haraka.
Umetisha ndugu wangu.
Njoo kwanza nikwambie.
Yaani
Cheusi, hivi hapa mjini kuna hela za bure bure? Nani anaweza katoa hapa misaada hapa mjini? Acha tamaa. Fanya kazi kenge wewe, acha kujiendekeza. Huo ni utani tu.
hivi Pungasese, kwa hiyo utani tu kunitania. Unajua kabisa kwamba nina ghadhabu, nina hali ngumu mpaka kwenye unyayo. Alafu unakuja kuniletea utani wako kwenye masuala ya hela, kweli?
Ah, nachoka mimi punga sese.
Sasa tutachukua kipochi chako. Ndio.
He, iko kipocho nakirudisha. Unatishia kufa kuzimia uwezi. Unatishia kupiga picha kushika simu uwezi. Rudisha iko kipochi changu. Huu ni utani. Kwani unatumia hasira mtani? Sheria za utani usijui. Nikikukamata nitakubaruza wewe. Unatafuta pa kufia? Unatafuta pa kufia? Mimi ndio punga sasa, sina ushoga, sina ujirani, mdomo wangu wasiojua nani? Mimi mwanamke wa Vingunguti na ukichelewa unikuti. Sasa ngoja nikufuate huko huko. Nije kukupa kerbu. Subiri, subiri wewe mtani. Ndugu yangu mtani, kiukweli nimekamatika. Yaani siko sawa. Mwili unanipasua, mgongo na unakaza, kiuno kinakaza, na haya madawa nilokunywa basi ndo anazidi kunichosha. Kiukweli mtani, yani hata raha ya utani ya kutaniana na wewe sina jinsi ninavyoumwa.
Pole sana ndugu yangu. Yaani ulivyonipigia ile simu mpaka nimepata pesha nikasema mtani tena kulikoni au ndo kazidiwa. Yaani yuko barabarani napita kukimbia tu nikasema nikuchukua hata chambako. Yaani hata nikuje hata nikubee uchangamshe mwili. Ona mpaka unajua sura imekosa nuru we mtani. Umenyorodoka umefubaa kama jamvi la wageni, pole.
Ndio hivyo ndugu yangu, wanasema kuumwa ni ibada. Unakaa miezi 6 hujaumwa, 5 hujaumwa. Kwa hiyo ukiumwa hivi ni ibada kwa Mungu.
Kweli.
Nashukuru ndugu yangu kwa kiko kidogo chako ulichoniletea cheusi.
Pole.
Nini hiyo juisi ya ukwaju?
Juisi nimekuletea ukwaju. Maana uliponiambia mdomo wenyewe mchungu, sio nikasema nimchukue juisi ya ukwaju aende akafanya nini akachachue chachue.
Yaani mdomo unanichachua. Dawa hizi nilizokunywa, dawa ni kali.
Pole jamani, pole.
Mtani, dawa kali sana nazotumia.
Kweli unauma mpaka ile wigi ulivyolivaa kama mpunga, yani limechachamaa hatari.
Mtani, hii si pombe hii lakini.
Sasa ulijua togwa. Hivyo mimi kunitia roho juu juu, kunitia pesha kwa mwindi, si kuna mkopo. Yaani nilikuwa na roho zangu kibao, ukamwona nichemshi. Nilikuwa nimekuweka kipolo tu na umejaa. Fanya kama unaona dadako.
Jamani mtani, unajua mimi naumwa, halafu unakuja tena kunizidishia magonjwa. Jamani, unataka kuniua, unataka kunipeleka kuzimu mtani. Huu ni utani gani lakini na aliyakuwa unajua mimi naumwa nakwambia nimemeza dawa hapo. Dawa na pombe ni tofauti. Unataka kunipeleka kuzimu?
Sio kukupeleka kuzimu tu. Yaani nataka nihakikishe nakuua na kumaliza. Wewe unapenda utani wewe na umeanzisha utani na unataka vita na mimi. Asa vita inaendelea kama kawaida. Yaani hapa hakuna kupoa. Hebu rudia kwanza. Mbona tamu tu kunywaga na uchangamke, ukiliona changamka ugonjwa unakuwa mahali pake.
Hapana mtani, huo sio utani, hayo ni mauaji. Kitu gani jamani kama jasusi la Kisomalia? Eh? Huu ni utani, tunakomeshana sasa imekuwa au?
Ovyo. Hem, nielewe mimi.
Nashukuru.
Yaani wewe kuja kutia ndala kwako hapo ilikuwa sio kwa wema.
Mtani bye.
Asante mtani. Utani wa kuuana jamani, unajua mimi nimemeza madawa na bado naniletea pombe. Nani nani? Nakufa! Nakufa. Ui.
Wenzao tafuta hela, wewe umejilaza jua kali. Mtazame kwanza.
Hivi mtani, unajua kabisa hali yangu bado mbaya, unakuja kunifunika na mto.
Takuwa.
Jamani, unanitafutia nini? Ungenipumzishaga basi na huo utani kwa kipindi hiki ambacho nachopitia, kipindi kigumu.
We kuweza, eh? Utani wetu hauangalii. Upo hai, umekufa, mzima unaumwa. Yaani muda wote vita. Na wewe si ndio unaipenda vita? Yaani mimi ndo kwanza nimeanza. Si unanielewa? Ushaishiwa mtani wewe, una jipya. Kaka kutulia, mapigo yashakuishia.
Mtani, lakini ungeangaliaga na kipindi ambacho nilichokuwa nacho, lakini hiki unachokifanya hiki utakufa vibaya mbwa wewe na kuhurumia. Yaani japokuwa napitia magumu, lakini ndo unazidi kuniamsha joto langu, unazidi kunishtua uvungu wangu uliokuwa umelala. Ndio nakwambia hivyo mtani, wewe tusubiri kwanza na mimi nipone.
Sasa mimi nataka nikusaidie nikupeleke kuzimu. Maana naona kabisa dalili ya kufa unayo mtani wangu. Yaani hapa sio kupona leo wala kesho.
Kampeleke kuzimu bibi yako. Pishe mie hapa.
Mtani umekonda. Yaani umeumwa siku mbili tu ona.
Hebu wewe usinishike bwana,
Huu mnaweka sabuni humu. Mimi na safari zangu bwana mtani. Na wewe unajilazalaza sana.
una safari zako hiyo kuio.
Unajilazalaza sana bwana tu tukachume mboga kitu gani?
Sina shida kujilimbwa samia mboga majani, mimi nimekuwa swala.
Oya!
Hebu niache bwana mtani wewe.
Acha kulala huko ovyo.
Yaani mimi najuta hata kulala hapa nje. Ningejua ningejilalia zangu ndani. Utani mwingine huyu, ngoja mimi nipone. Ngoja nikalele zangu ndani. Hapa kushaingia ibilisi. Ibilisi huyu hata sijui katokea wapi jamani. Sikiliza Cheusi, usilete mambo meusi. Wewe chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Nimekuambia dili li muda mrefu lakini naona unajivuta vuta haufiki. Nipo hapa pa Nyamaruba ndio. Mbona sikuoni hapo nyuma? Nyuma unatokea wapi? Fanya haraka haraka bwana, ili dili nono nitampa mtu mwingine ujue. Aya wewe fanya haraka basi, utanikuta pa Nyamaruba hapa. Aya. Sema wewe sikombiso wewe kavu kweli wewe. Yaani wewe unashinda kuniungia mimi sigara kisa tu na upwilu wako. Maisha ya kweli sio kweli.
Oa we hata noma. Zingatia nikuzingatie. Oa we. Zingatia hivyo munga sisi wewe.
Baridi bwana wewe utaacha ndala. Mimi nikiwa na mazingira yangu mwenyewe nikalie mbali.
Baridi mimi
Mchumba anakuja hapo 2005. Akija wewe baruza haina kupoa poa.
mchumba akija mimi baridi mimi nazingatia kiutu uzima.
Udugu. Kwani kitu gani jamani huku majalalani, polini?
Shogi.
Yaani wewe umeumwa, yaani umeumwa, ulikuwa umetulia.
Mwacha uoga bwana. Kitu gani? Pita hapa, huyu mdudu tu wa kawaida na wewe pita huku, pita huku nyuma.
Kwa kawaida nini mbona lakini mjongoo mimi naogopa na nini kwanza mimi naogopa mijongoo kitu gani? Na kwanza huku polini jamani kekaeka punga sese.
Haya pita. Acha uoga bwana wewe. Umekutana na vitu vingapi uogope huyu jongo? Pita hapa bwana, kaa hapa udugu wangu. Utakuja kukosa dili hili.
Jamani, asema dili gani jamani huku polini punga sese? Yaani umepona heka heka. Yaani bwana ulivyokuwa umeumwa umetulia nyumbani. Kule tena huku ndo kitu gani? Niambie vipi? Ndo kwa mganga ama?
Oya we, utaacha ndala. Hivi hapa mjini nani akupe dili?
Sogeze kwa huku sasa.
Sikiliza, tulia basi kwanza na wewe.
Kwani huku kuna nani?
Nipe kwanza mazingira yangu.
Mimi hata sikuelewi punga sese. Kwani kuna nani na shida kuna nini? Mbona
Sasa sikiliza, sogea kwa hapa. Sogea hapa. Sogea hapa basi nikwambie vizuri.
umeanza lini kuvuta sigara mwanamke wewe?
Malizana naye. Oya we, mara ya kisoda, kelele, kaa kimya. We malizana nao machizi ya machizi boti hao. Yaani ni uzipezipe tu, ushanitesa sana wewe kipindi naumwa. Sema nini wewe sikombiso, sio kweli maisha ya kweli unanipaje sigara nusu wakati mimi nimekwambia nipe sigara nzima? Unaleta uselambagala au sio? Baridi hapo wenyewe upudu.
Pigeni mtungo huyo, pigeni mtungo huyo. Kichapo iko, kichapo iko, maskombiso. Maskombiso, malizeni hapo.
Unga sese, unga. Unga sese, unga.
Naheshimu kazi yangu, ndio inaniweka mjini. Anayenilinda Mungu na ndio maana najiamini yo. Hey! Hey! Cheusi huyo umebakwa. Umebakwa mama. Hey, unaenda wapi nchecheme nchecheme utakuja kuanguka.
Mimi sipendi. Unga sisi mimi sipendi. Ushanichafua vya kutosha inatosha. Nimevumilia nimekaa kimya kwa sababu unajua huu ni utani. Si unanielewa? Yaani huku mtaani kote nanuka mavi. Mimi sitaki punga sisi.
Mimi siwezi kuongea na watu waliobakwa. Yaani mimi siwezi kusikia chochote, nachokijua tu umebakwa Cheusi. Watu wamekichapa wauni, jitu kafanya yake. Na huo ndio utani. Vumilia tu mtani. Sijui unanielewa? Ukae kwa kutulia jaja.
Wewe endelea tu, utajaa. Alafu kitu kingine nikukumbushe, haya mkuti mbuzi. Yanamkuta binadamu. Nilikuwa naomba unisindikize pale kwa mama Aja na dawa zangu zimesha za kukausha vidonda.
Nani? Mimi nikusindikiza wakati umebakwa? Ah, we sina muda mchafu huo mimi. Kajembe kakojoo ulale.
Haina shida.
Huyo
Punga sisi mimi sipendi.
mtani amembaka huyo. Bwana go. Muone vile nyauba mweusi wewe. Bwana go, pole mtani, ndio utani wenyewe huo. Tuendeleze jadi yetu. Mtani go. Ahidiha. Emfanyaga haraka bana, mwenzio koli imenikauka hapa hatari na nina haraka, yani kiko kibelenge chenye kinasubiri.
Utolege.
Niko juu juu kangu anayenyonyesha. Nipe basi kwanza maji. Ah. Shogile. Yaani ili danga alonipigia hapo yule kwenye maruba huko. Ananisubiri hapo na guest hapo anaenda kubaruzana naye anipe hiyo shilingi 50,000. Hapa nadaiwa marejesho na madeni Shogile mwagaru mwagaru fanya kama unaona.
Unapenda kutinduliwa wewe mchana mchana. Hivi usiku uonaje?
Wewe mtoto wa marehemu naye wa ovyo. Hasa biashara yangu nauliza kwenda kutindwa na mchana. Hem kwanza niachege mimi ni maji ninywe maji hapa nishuke niende kwenye safari zangu. Nimepita hapa nikombe maji ninywe hapa niondoke zangu.
Kazi.
Hapa kwanza nimepoza nje. Kazi iendelee sasa. Sasa Shogile.
Nikutakie ngono njema. Unaniangukia. Hebu nipishage mie huko nyoo, umenasa kwenye ulimbo. Sogeaga na igi lake kaka bechi la 200. Wala hapo. Unajua kwa baka kisha watu kweli. Ha! Nilikwambia utajaa kwenye mtego wangu. Ukaona umenipeleka kwa jitu mimi kutinduliwa kama hivyo mpaka leo nasikia maumivu ukaona umenikomesha. Sasa wewe mbwa leo utalala hapa hapa mpaka muda hicho kidonge nilichokupa kitakapoisha muda wake. Mshenzi wewe. Na ulipokuwa una hata akili unajua kabisa umenitibua alafu unakuja kuniomba maji. Ningekupa sumu je? Sasa utani ndio unaanza. Lala hapo hapo. Yaani bado, yaani nahakikisha ninavyopona mimi ndo na utani ndo utakavyoacha. Lione kwanza nitakupenda ngono huyo bwana atakusubiri wewe kitu gani? Bye.
Unga sese, unga. Unga.
Wamenipa dawa za kukausha. We, yaani hata kukaa kwenyewe nakaa hivyo hivyo yani. Yaani wamejua kunichana. Ndio najitahidi hivyo kula.
Ganda. Huyo kimechapwa iko. Wamembaka huyo mtaani, jitu kafanya yake. Ganda hivyo hivyo. Hakuna asiyejua hapa sasa hivi mtaani kama umebakwa. Cheusi, siri zako zimevuja. Jitu kajua kukukamia. Na nilimwambia kulie mkongo mama, fanya kama unaona mama yake Amina. Hey! Ajigijigijigijigi. Kimebakwa iko. Mashavu huyo. Hapo mwenyewe ndo alikuwa anajilimbwa za chips, unapoza machungu. Malaya kisoda wewe. Tulia hapo dai kuingie. Na utauguza midonda mwaka huu mpaka akili kukae sawa. Utajua huyu kama harage mboga kiungio cha makande. Nyosonyo. Mimi nilikuwa naumwa ulinisumbua sana wewe. Wangetaka nisumbua vichipsi vumbi.
Unajua kabisa muda wote anakuinda, unakaa hapa nje unasubiri nini? Si unayataka, umeyataka, tulia sasa uyafaidi. Tulia hivyo hivyo, tula hapo. Kwanza ngoja niondoke nazo hizi chips. Wewe mnajua kwa hela una mtani, leo nakusindisha njaa. Umekipata kibuyu cha mnamba moto. Kabakwa huyo amembaka. Ganduka.
Yaani baada ya yote alonifanyia, nimeenda nimeumizwa, bado anakuja anachukua chakula changu. Mimi mbona sijui kumtania hivi lakini punga sese. Kweli. Au mama.
Yo mpaji roho mbaya haitaki mola mpa.
Ai wewe changu doa, hebu subiri kwanza.
Niambie mara ya kisoda.
Uko hea hea, safari ya wapi kwanza maana umguu uko poa kwako.
We cheusi wewe.
Kitu gani?
Iko kitu gani hapo kwenye macho?
Embu acha pumbavu punga sese. Nimekuja hapa kwanza sitaki utani kabisa. Nimekuja hapa na matatizo yangu, nina shida zangu, nataka tuzungumze kama ndugu yangu. Masuala ya utani sitaki.
Sasa hii haihusiani na utani. Jicho lako jekundu umefanya nini jamani? Wewe.
Nini bwana macho yangu mazima, nimetoka nyumbani vizuri, punga sese mbona unanishia?
Hapana bwana, angalia chini hapa kwenye uvungu wake. Angalia hapa chini hapa.
Bwana.
Wewe cheusi wewe, mbona mabalaa jamani, mbona matatizo?
Wapi? Mabala gani bwana, macho yangu yako vizuri bwana, mimi sipendi kuleta serengeda zenu.
Hapana bwana, macho yako yamechanganyika hapa, kuna rangi nyekundu, kuna rangi nyeusi kwa chini hapa. Jiangalie vizuri kwenye mboni ya jicho hapa kwa ndani hapa. Kuna rangi kama nyekundu hivi na kahawia.
Wapi mimi nimepaka wanja bwana chini ya.
Mama yangu cheusi, umefanya nini jamani? Wewe cheusi umefanya nini?
Mimi sipendi punga sasa kitu gani? Ah, mimi nimepaka wanja chini ya macho na niambia vitu gani lakini? Wapi?
Mimi naogopa jamaa, mimi naogopa cheusi wewe.
Wapi? Hem, keti kio basi ni.
Hapana, ngoja kwanza nikemee pepo. Nakemea pepo. Nakemea pepo waliojifunika kwenye maisha yako. Nakemea usinzi wote. Nakemea wewe cheusi. We, mama we. Ndo shida, ndo shida. Basi shogile nakutania bwana. Cheusi nakutania bwana, wewe tulia, punguza lutwifu. Wewe mama yangu, wewe jini utani tu shogile. Jamani.
Mshenzi. Utani utakapokuja ndio utakapokupokea. Yaani kama ulijipanga na utani na mimi nilikuwa nimejipanga na utani vile vile, unasemaje?
Ubaya ubwela. Mi shabiki wa Simba. Ukichapa la kushoto na chapa la kulia, simwangii mtu.
Mtani una lolote?
Simulimu na lote.
Nimekutingisha mtani muoga. Sina pepo wala sina pepo punda. Mtani wewe muoga, muone jasho linavyokutoka, misuli imekusimama.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaanza kufa kufa hapo nilipokuwa nakwambia jicho lako jekundu.
Kamnyamia.
Hamna lolote, wewe mwenyewe muoga ndo wale wale mwepesi kama tishu.
Hebu nikwambie, mimi nilikuja hapa nibebe matembele nichume kidogo, mimi sielewi leo hatari.
Haya ni mimi ndugu yangu, hata sielewi mwenyewe hapa sijui nitaenda lini mlima Kilimanjaro. Unajua nani Diamond naye anafanya show wapi kesho kutwa hapo Ujerumani? Utatia ndala.
Hivi una nini wewe? Eh, nitaenda.
Ndugu wangu, kwanza kuna mganga mkali yupo Sumbawanga nimempata hapo ndugu wangu, fanya kama wewe una bwana wako yule Andunje unataka kumweka hapa kiganjani. Sasa nataka twende kushogili. Ana vinogesho vya mapenzi huyo mganga mkali huyo.
Sina hata huo muda alikwambia mapenzi anabishana na nini na midakti ndoni. Mapenzi ndani, kitandani, mapenzi kuenda, mapenzi sio uganga. Na umezoea vilinge, wewe umezoea vilinge. Wewe vilinge mchezo.
Makasiriko ya nini kisa nimekunyima pesa huyo? Ni uzipe zipe tu. Famasia nini? Ni uzipe zipe tu mtani.
Onyesha navo katika punga sese, onyesha navo chezaga punga sese, onyesha navo katika punga sese, kama punga sese, sogope achezeshe, kama punga sese, sogope achezeshe, dada kama punga sese, sogope achezeshe, yatikisa kweli kweli, kama punga sese. Fatuma mbona na feli toka unakasheshe, yatikisa kweli kweli, kama punga sese. Mariamu mbona unafeli toka unakasheshe, yatikisa kweli kweli, kama punga sese.